Lakini mimi niwaambie ukweli, giving is more important than speaking in tongue. Kutoa ni muhimu sana kuliko kunena kwa lugha. Nilikuwa namwambia Asheri jana hapa asubuhi ya leo kwamba Mungu amenifundisha kitu saa 9 za usiku. Saa 9 za usiku Mungu ananiambia, mnajifanya mnanipenda, mnajifanya mnaokoka. Nimepewa andiko nikachoka, anasema haki zenu zisipozidi haki za Mafarisayo hamtaenda mbinguni. Mfarisayo ni mtu ambaye hajaokoka. Hebu imagine, wewe unamjua mtu mmoja anaitwa Chief Godlove? Unamjua? Asheri, unamjua Chief Godlove? Unamjua Chief Godlove? Unamjua? Wewe unamjua? Unamjua? Wewe unamjua Chief Godlove? La, unamjua Chief Godlove? Kuna wahubiri wenu huko kanisani wanawahubiria, wanawaambia Mungu atakutendea, Mungu atafanya, Mungu ana uwezo wa kufanya hivi na hivi na hivi. Anakuhubiria vya kutosha kwenye account na milioni 5, milioni 10, milioni 20, milioni 50, na ana watoto ambao hawana wazazi kanisani. Alafu Chief Godlove haendi kwenye makanisa, anachukua watoto 100 yatima, anawapeleka Mlimani City, anawanunulia wanachokitaka, watoto wanakuwa na furahi. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Na wewe wa raba raba raba, shekete shekete. Nani mwenye faida mbele za Mungu? Niambieni ukweli. Chief Godlove, mataifa. Alafu tuko huku sasa tunaambizana, Bwana Mungu atakuinua. Akuinua kwa kanuni gani? Mungu ananiambia kitu, nimemwambia Sheila asubuhi saa 9 Mungu ananiamsha, ananiambia this is stupidity you are doing. Huu ni upuzi mnaofanya. Mnajifanya mnanipenda, lakini watu wangu mimi ambao wako duniani, sehemu ambayo nitakiwa niende mimi, hamwendi. Biblia inasemaje? Amhurumie maskini, amemkopesha Bwana. Kwa maana yake Bwana alitakiwa aende akamhurumie maskini. Bwana alitakiwa ndo aende akamhudumie nani? Maskini, akamhudumie maskini. Ukimwambia Bwana usiende, usiende kwa watoto yatima baba, we baki. Mimi Dennis naenda kwa watoto yatima na wahudumia. Mungu anasemaje? Nilitakiwa mimi ndo niwe pale niwahudumie wale, lakini we Dennis umeenda kwa niaba yangu mimi. Bila sema anamkopesha Bwana na Bwana atamlipa kwa tendo lake jema. Chief Godlove amekuwa akifanya hivyo vitu kwa muda mwingi sana. Mara kwa watoto yatima anapeleka hiki. Nyie huko mnasema, tumesha kusema ni Freemason, ni Freemason. Mlimuona akiabudu miungu? Mlimshuhudia live hivi kwenye chumba chake cha siri anaabudu miungu? Alionyesha kwamba huyu ndiye Mungu ananipa hela, aliwaonyesha. Basi sio shida. Naomba niulize swali. Pesa zinakotoka hatujui, lakini wanachukua watoto wanashiba washibi. Kwa pesa ni Freemason sio shida. Kwani angekaa nayo? Angeulizwa. Kinachofanya anaenda kuwapa wale si ni upendo? Kwani wote ambao wako Freemason wanatoa masadaka wote? Sio wote. So tuna Wakristo ambao huku wanajifanya wameokoka, wana Mungu. Mungu ameniambia asubuhi kwenye Mathayo 5:20 fungua kwamba hawa watu hawataenda mbinguni. Nimeogopa. Kwa maana nyingine ni kwamba Chief Godlove mmoja ni bora kuliko manabii, mitume, wachungaji na maaskofu wengi kwenye dunia hii tulionayo. Ni bora. Yaani Chief Godlove mmoja ni zaidi ya manabii hata 100 au mitume hata 100. Kwa sababu kuna watu wana mahela, wanachoshindana nacho ni kununua magari mazuri, masuti mazuri, acha mbali basi. Chief Godlove anawafuata. Kanisani kwetu hapo hapo tuko nao mayatima, wanafukuzwa ada, tulichonacho sisi Bwana atakutendea, Bwana atakutendea, Bwana atakuinulia mtu. Mchungaji, kwa nini Bwana aniinulie mtu wakati wewe upo? Si upo na hela unayo? Hatuoni mambo mema wanayoyafanya watu kwa ili tujifunze. Kazi yetu sisi ni kuponda tu. Chief Godlove si mtu wa Mungu, ni Freemason. Okay, issue ya kwenda mbinguni achana nayo, mwachie Mungu wake. Tuangalie anayoyafanya kwenye jamii yake. Imagine Biblia inasema dini ya kweli, dini ya kweli. So kuna dini nyingi, lakini Biblia inasema dini ya kweli ndio hii ambayo ndio dini ya Mungu, yani dini ya Mungu. Nyinyi mna dini zenu. Mimi asili yangu mimi ni MKKT. Wewe Roman, si ndio? Wewe KKT. Wewe Roma. Okay. Hizo si dini zetu, si ndio? Hizo ni nini? Ni dini zetu. Mungu naye ana dini yake. Mungu mwenyewe ana dini yake. Anasema dini ya kweli ndio hii. Dini ya kweli ndio hii. Kuwajali yatima, wajane. Can you imagine? Hiyo ndio dini ya Mungu. Yaani kama kuna kanisa la Mungu unataka kuingia, usiende kanisani. Kama kuna dini unataka kujiandikisha ya Mungu, usiende kanisani. Fanyaje? Nenda kwa yatima. Unapoenda kwa yatima na kuwapa vitu, wajane na kuwapa vitu, maana yake ni sana mtu aliyetoka akaenda kuingia hekalu la FPCT, hekalu la Efata, hekalu la TG, hekalu la SDPM. Maana yake ni sana mtu aliyetoka nyumbani amevaa vizuri, anaenda anaingia, anakaa, anakula neno, anabarikiwa, anatoka. Mtu aliyeenda kumjali yatima, mwingine mjane. Hiyo ndio dini ya kweli ya Mungu.
So ukitaka kuhudhuria kwenye dini ya Mungu, nenda wapi? Unanielewa? Mtumishi, nitaendaje kwa watoto yatima wakati sina mikono, miguu? Huna kwa sababu ya uzembe wako. Matumizi mazuri ya nini? Ya akili. Matumizi mazuri ya akili. Kwa sababu kuna mtu ambaye hafanyi kazi ngumu tunazofanya sisi na ana hela, si ndio? Anatumia nini? Akili. Kwani baba askofu sasa hivi ukipewa bajaji ukaambiwa na bajaji hii hapa, wewe endesha niletee kipande zinazozidi za kwako. Ujanja wako wa kwenda kuchukua mara Mazimbu, mara si Mkundi, mara si wapi, wewe ni wa bosi. Nijibu basi, ni wa bosi? Ule ujanja ni wa bosi. Bosi amekupa nini? Bajaji, bajaji hii hapa, niletee 20,000 kwa siku. Kwa hiyo wewe ukaamua hivi, mimi sitalala mpaka nipate laki kwa siku. Ukipata 80 ya bosi, ukipata 20 ya bosi, unabaki na ngapi? Na 80. Ukiweka mafuta 20,000, unabaki na shilingi ngapi? 60,000. Ndio unalala. Hiyo ni bosi amekupa hiyo akili. Ni ya nani? Kwa hiyo ukisema hivi, mimi sina hela, kwa ndio maana sisaidii yatima. Wewe ndo chizi. Wewe ndo chizi kwa sababu akili unayo, una uwezo wa kuitumia vizuri akili yako ukapata hela. Mimi nasemaga siku zote, ukiona mimi nimekwama, sijanunua gari nzuri, simlaumu Mungu. Mimi akili yangu ndio nimeizembesha kiasi hiki. Yaani nimekuwa mzembe kiasi hiki. Ni mimi. Kwa sababu kuna vijana na umri kama wa kwangu, hawana elimu nilionao mimi. Wana magari mazuri. Na ukiangalia sio kama amerithi, wametumia nini? Akili. So umaskini ulionao wewe, usimlaumu Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 22:2, maskini na tajiri ni Mungu ndiye aliyewaumba. Mithali 22:2 inasema maskini, hayo usifungue, wewe baki na Mathayo 5. Inasema maskini na tajiri ni Mungu ndiye aliyewaumba. Lakini naomba nikushangaze, Mungu hajasema maskini abaki maskini na tajiri abaki kwamba tajiri. Hapana. Mungu ameweka hivyo ili tutegemeane. Ukiwa tajiri wewe na mimi nikiwa tajiri, haya, hii shati nitatengeneza ya nini? Na hela na wewe una hela ya nini? So Mungu ameweka maskini na tajiri, wazembe ndo waliwe na wenye hela. So mzembe, tumia akili yako. Si hauna hela, tumia akili yako, buni kitu cha kufanya ili mwenye hela aje. Buni kitu. Unajua kabisa kwamba huyu mzee, huyu hii barabara hapa nakoishi, watapita watu fulani hapa. Nikiwawekea bidhaa hii hawatapita mikono mitupu. Kuna jamaa yuko pale anauza mahindi. Mnamfahamu? Yuko pale, si ndio? Toka mimi namjua yuko pale. Ameweka pale mahindi yake, anajua watu watapita hapa, watakula mahindi. Ni nini ametumia? Unakuta anasomesha watoto wake, analipa na kodi. Nini? Haya, napata taarifa hapo kwamba kajenga. Kwa sababu ya nini? Ya mahindi. Sisi tuko hapa. Na nyinyi mnadanganywa tu, mnaambiwa tu ibada ya kukombolewa kiuchumi. Usidanganywe, hakuna ibada ya kukombolewa kiuchumi, haipo. Biblia nzima haipo. Hiyo ibada inaitwa wapi? Mbona wao wanaokuambia ibada za kukombolewa uchumi? Mbona hawajakombolewa? Mbona wakitaka hela wanakuambia changa? Sio kombolewa na wao uchumi sasa. Mimi si nabii. Ningetaka hela na mimi basi nikombolewe uchumi niwe nao. Ndo na wewe nikufundishe nikukomboe uchumi. Mimi nakufundisha hapa namna ya kukombolewa kiuchumi. Ili uinuliwe kiuchumi ni lazima utoe sadaka ya ukombozi, sadaka kujimaliza. Watu wametoa viwanja, wametoa mautajiri yao kwa mtu, alafu yeye akitaka hela anakuambia unajua, ili tuende kubaki hapa, inabidi tulipie ukumbi, kila mtu achange. Unachanga akili yako kwa sababu ni umeizembesha, haichaji. Kama mzee, tumetoka kwenye ibada ya kukomboa uchumi. Tushakomboa uchumi. Subiri sasa hela zije sasa. Tushakomboa uchumi na wewe tena ndio uliyetuongoza. So subiri hela zije. Kama ambavyo unategemea zije kwetu, ndio na sisi tunategemea zije na kwako. So Chief Godlove mimi kwangu mimi nampa heshima kubwa kuliko askofu ambaye amekumbatia mamilioni kwenye akaunti. Na Mungu anamhesabu Chief Godlove kama mshirika kwenye nini? Kwenye dini yake. Kuliko askofu, nabii, mchungaji ambaye ana mamilioni ya hela ameweka ndani. Yaani elewa hivi. Kama mtu anatoka asubuhi anaingia kwenye gari anaenda kusali Romani, si ni dini ile? Kwa sababu Kristo sio dini. Ila kwenye Ukristo kuna dini. Ndio maana Ukristo ni kitu kimoja, lakini dini ni nyingi. Zote ziko ndani ya Ukristo, si ndio? So kama ambavyo asubuhi mtu anatoka nyumbani anaenda RC kwa faza fulani kusali, mwingine kwa mtumishi fulani, na wewe umekuja kwa Nabii Dennis hapa kanisani kusali. Ndivyo ambavyo mtu anayehudumia maskini anavyoingia kwenye dhehebu lake na yeye kusali. Tofauti yake ni kwamba wewe ukija hapa ushakariri, tutaimba wimbo wa kuabudu, tutapiga makofi, tutaomba, mtumishi atafundisha, tutaombewa, tutatoa sadaka, tutarudi nyumbani. Imeisha. Yeye ibada yake ni akijua tu anapeleka nini, akapeleka. Ibada yake mfanyaje? Kwa hiyo hilo ndo somo la leo. Haya, wewe nipe la leo. Mathayo 5 20. Na nimefundishwa kwa mapana mno. Na ndio maana nikajiuliza kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha miaka mingi. Mtu yote Mungu aliyemuita, hii ni ishara. Ishara ya mtu aliitwa na Mungu ana upendo usiopimika. Mtu yote aliitwa na Mungu ana upendo usiopimika. Yuko tayari kuacha kujali familia yake. Mimi mke wangu ashaniulizaga maswali. Unanunulia watu nguo, sijawahi kuona hata kitambaa hapa ndani. Mke wangu ananiuliza hilo swali. Namwambiaga unavyo huna? Unavyo. Kwa nini nikupe wewe na unavyo? Nikujazie afu kuna mtu hana. Huo ndio upendo wa kimungu. So sifanyi kukufurahisha mke wangu, na ni haki yako kumfanyia, lakini tayari unavyo. Ila kuna mwenzako hana. Kwa nini nichukue una cha blue, chekundu, taja rangi nyingine, cha green, nyeusi, alafu tena nichukue tena cha pinki nikuletee, na kuna mtu ambaye hana hata kimoja. Ina maana yote? Jamani, hivyo unajua kutoa sio utajiri. Ni nini? Ni moyo. Alafu mtu aliyekusudia kutoa hakosi cha kutoa. Mnamfahamu mtu mmoja anajiita Apostle Dani Wema? Hamumjui. Kuna Mkenya mmoja tu Apostle Dani Wema. Anavaa nguo chafu, ni mtumishi wa Mungu. Sijui kama ana kanisa lakini ni mtume. Na ile kazi ndio ya kitume sasa. Anavaa nguo rafu kabisa. Anaenda kijijini au sehemu za watu ambao wamechoka mno. Akifika anakuta watu wamechoka vibaya mno. Anasema unajua ni vizuri mtu kujieleza. Anaanzia hivyo. Unajua ni vizuri mtu kujieleza. Mimi hapa natoka huko, nilikuwa namfanyia mtu kazi, hajanipa chochote. Hapa nilipo nina njaa. Unaweza kunipa tu hata shilingi 100, shilingi 2, shilingi 5. Nikanunua hata muhogo, nikanunua hata ndizi, nikala. Anamuomba mtu ambaye kwa muonekano hana chochote. Lakini unashangaa huyo ambaye hana chochote anamwambia hivi, mimi sina chochote, lakini nakaunga tu ambao kalikuwa kwa ajili ya mwanangu. Labda nikupikie ule. Imagine, anasema nilikuwa nakaunga kwa ajili ya mwanangu, nikupikie ule. Sijawahi kuona ameenda sehemu kwa mtu alafu mtu akamwambia sina cha kukupa kabisa kabisa kabisa, niko hivi hivi nilivyo. Kuna nyingine mpaka baba anamkuta baba anakula miwa, mzee amechoka, anasema nasubiri tu nife, sina chakula, nakula miwa ndo asubuhi, mchana, jioni. Anamwambia mzee huna meno, anasema hata kama sina meno sasa nitafanyaje, inabidi nipambane hivyo hivyo. So mzee anapambana na miwa, hana chakula, lakini bado hakuishia hapo, akamwambia hivi cha kukusaidia. Alafu pia miguu imeliwa, hana vidole, anamwambia cha kukusaidia nikakukatie miwa nikupe. So mzee anataka kuamka aende akachukue miwa ampatie Apostle Dani Wema. Pale pale jamaa anamwambia leo malaika amekuja kwako. Mimi leo nitakuwa malaika kwako. Anaanza kumbariki. Anampa 1000 moja, 1000 ya Kenya ni kama 20,000 kwa kwetu. Anampa 20,000 ya kwanza, 20,000 ya pili. Anampa. Mzee anapiga kelele, mzee anasema nimemuona Mungu. Can you imagine mtu akipewa msaada kwenye uhitaji wake, hamuoni mtu, anamuona Mungu. So wakati wewe unamuona Chief Godlove hafai kwa watoto yatima, watoto yatima wamemuona nani? Mungu. Can you imagine? Mimi sijaona mara, sio mara moja mara mbili. Jamaa mama anapiga magoti analia anasema today. Jamaa kuna mzee mmoja anaongea Kiingereza akasema I have been in darkness for many years but today I have seen the light. Maana yake ni nimekuwa gizani kwa miaka mingi lakini leo nimeiona nuru. Can you imagine that? Hapa wamepewa hela ya kula, anasema nimeona nuru. Ninyi ni nuru ya nini? Sisi tunavaa masuti huko kanisani, makoti makubwa, tunakuja hapa ni kujibragi tu. Rapapa rapapa. Eko koko koko. Bwana atakuinua. Huo sio Kristo, ni ushenzi. Kwenye Kristo ni ushenzi, haufai. Hiyo injili umeona Paulo anahubiri kwenye Biblia huko kwamba watu wanakusanyika hapa, yani mmefanywa watumwa, yani mmejazana tu hapo. Ndio maana Biblia inasema hivi, mrithi wakati wote wapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Kwa mmejazwa sehemu moja wote na masuti yenu, mmepaki ma Range Rover, mmepaki ma Prado, kimtu tu, kimtu, kimtu. Kwa sababu tukinajua Biblia kinakuja mbele yenu, tunaambia leo nataka niwaombee mkafanikiwe, mkaanzishe makampuni, na akili yako tunaamini uombewe kwa ufungue kampuni kwa kuombewa. Kama ndivyo kila mtu angekuwa anaomba mwenyewe. Kampuni watu wanafungua kwa kuombewa. Akili. Watu wa Mungu, tunamwendea Mungu pale ambapo akili zetu zimefika mwisho, kikomo. Hapo ndio unaenda kwa Mungu. Lakini Mungu anataka upange mipango yako, umpelekee Baba na mpango huu, mpango huu, mpango huu. Sio uombewe, wewe ndio uende. Mnachukua masadaka mnampelekea mtu, mnampelekea mtu. Alafu kwenu ni maskini wa kutupa. Wadogo zako wamefukuzwa ada, ila kuna mchungaji unampa ada, unampa hela huko. Kuna wadogo zako, ndugu zako kuzaliwa nao, watu wa mdogo hawana ada, lakini umekomaa, umechukua masadaka mengi, malaki 2, malaki 5, mamilioni, unampelekea mchungaji. Sio bora hata ungekuwa unampa alipie ukumbi wa kanisa, ni sawa, kwa sababu ni ibada. Unampa yeye ale yeye. Alafu Jumapili unakuta kwenye mahoteli, siku za wiki unakuta kwenye mahoteli makubwa amekaa huko, wewe anakuambia funga tatu kavu ili uinuliwe. Yeye apige tatu kavu, anajua akija hapa akishika Biblia, mic akikwambia Bwana amesema nami siku ya jana, watu 10 wa kwanza watakaopanda mbegu Bwana atawainua. Nione watu wakipanda mbegu sasa. Haya, njoo upande mbegu yako. Nakumbuka chochote unachokitoa Bwana atakuzidishia mara 100. Unapiga hesabu, nikitoa 10,000 ikizidishwa mara 100 si ni laki? Nikitoa laki mara 100 si milioni 1 hii? Laki mara 100 ni milioni ngapi? Ni mara milioni 10. Laki mara 100 ni milioni 10. Kuna lugha ambazo wanatumia washenzi ambao wenyewe mnasema ni watumishi, bila sema wamejiingiza kwa siri, wanaibia Wakristo. So kwangu mimi Chief Godlove, I salute the man, he is doing the great job ambayo itakifanywa na nani? Na Mungu. So wakati wewe unamuona Chief Godlove anaenda kwa yatima kujionyesha utajiri wake, Biblia inasema mkitoa msionyeshe. Asingeonyesha ningepata somo mimi siku ya leo. Asingeonyesha mimi Mungu angenisemesha. Kwa sababu singejua. Mungu anaweza kuambia hivi, Dennis, jifunze kwa Jobu. Jobu umjui. Inawezekana? Lazima utaanza kumuuliza Mungu, Jobu ni nani? Kwa Mungu anakuambia Dennis, jifunze kwa Devota, kwa sababu namjua. Yesu na Mungu anamwambia Shetani, je, haukumuona mtumishi wangu Ayubu? Haya, Ayubu sasa angekuwa Shetani angekuwa hamjui sasa, angemjulia, angeanzia wapi kuzungumza? Hii kodi itawashangaza. Twende. Mathayo 5:20 imefika? Kwanza naomba nikusaidie kitu. Neno waandishi na Mafarisayo ni kitu gani? Kwanza tuanzie hapo. Maana mtu mwingine anasema, mimi sijui Mafarisayo ni watu gani. Mafarisayo ni makundi mawili maarufu katika jamii ya Wayahudi wakati wa Kristo Yesu, sawa? Walikuwa maarufu, ni watu maarufu, si ndio? Okay, ni watu maarufu. Anasema hivi, Mafarisayo walikuwa kundi la kidini ambalo lilizingatia sana sheria za Musa na mapokeo ya wazee. Walijulikana kwa kushika vikali sheria za dini na kuhimiza utii na kila kanuni, ikiwa ni pamoja na sheria za kidini za taratibu za usafi, ibada na sadaka. Mara nyingi walipingana na Yesu kwa sababu walikuwa na mtazamo wa kujiona haki kutokana na matendo yao, huku wakikosa kuelewa roho ya sheria. So hiki ni kikundi cha kidini ambacho kilikuwa kinashikilia vikali sheria za nani? Za Musa na wazee wa zamani. Kwa hiyo hawaambii kitu. Maana kama Musa alisema tukimfuma mtu anazini apigwe mawe mpaka afe. Hao wazee ni wazee wa kutekeleza. Hao wanaitwa nani hao? Mafarisayo. Lakini walikuwa wakihimiza sana sheria zao, ikiwa pamoja na dini kwa maana ya kusali, usafi na sadaka. Walikuwa wanahimiza mno hapo. Tumeelewana vizuri? Haya, je, waandishi ni watu gani? Waandishi nao ni watu gani? Hii hapa waandishi. Waandishi walikuwa wataalamu wa sheria wa Kiyahudi. Waliheshimiwa sana kama walimu na wafafanuzi wa Torati. Walikuwa na jukumu la kuandika na kufundisha sheria, na mara nyingi walishirikiana na Mafarisayo kama wataalamu. Walikuwa na mamlaka ya kutoa tafsiri ya maamuzi kuhusu masuala ya kidini na maisha ya kila siku ya Wayahudi. Yesu aliwakosoa Mafarisayo na waandishi kwa unafiki wao na kwa kuzingatia mambo ya nje ya dini, huku wakipuuza haki, rehema na uaminifu. Sasa kama umeelewa nisikilize. Haleluya. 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 Kwa hiyo sasa unajua Mafarisayo ni watu gani, si ndio? Sasa twende sasa kwenye Mathayo. Si ushaelewa ni watu gani Mafarisayo na waandishi? So Mafarisayo ni kikundi maarufu cha kidini kinachosimamia sheria za nani? Za Musa na wazee wa zamani. Alafu waandishi ni wataalamu wa sheria. Kwa kazi yao ni kufafanua. Bana, kwa mfano Mafarisayo akiamua, tumeamua tufanye hivi. Nyie mnasemaje? Wanasema kulingana ibara. Zingatia neno ibara. Zingatia kulingana na sheria ya 7 au sheria ya kifungu cha 10 ibara ya 3. Hii hairuhusiwi kutenda. Na ndio maana Yesu alikuwa anapingana nao kwa sababu Yesu amekuja kutusamehe dhambi. Wao wanashikilia nini? Sheria. Huyu amezini afe. Yesu anasema no, damu yangu imeshamaliza kazi. Si ndio? Wao Yesu anakuja, nimekuja kuokoa hawa. Wao hapana, lazima Musa hajatufundisha hivi kwa sababu ni wazee wa nini? Wa sheria. Hamjaona wale mwanamke aliyekamatwa amezini, wakampeleka kwa Yesu, wakamwambia Musa alituambia watu wa aina hii wapigwe mawe mpaka wafe, si ndio? Mwamba akainama chini akachora. Alipokuwa anachora pale alikuwa anaandika prophetic words kwamba mtu yoyote apite ajitazame. Wewe umefanya hiki na wewe je? Wewe kila mtu alikuwa anaangalia pale, jamaa aliondoka mwenyewe kwamba jamaa unajua hata matendo yangu ya sirini. Wakaondoka. So walikuwa ni wataalamu wa kushika sheria huku nje, lakini wao wenyewe hawazifuati sheria. Yesu alivyowaambia miongoni mwenu kama haujai kufanya dhambi, kwa wa kwanza kumrushia mwanamke jiwe. Kuna aliyebaki pale? Tafsiri yake ni kwamba walikuwa wanasimamia sheria ambazo wao wenyewe hawazifuati. Twende sasa. Umefika Yohana? Umefika Mathayo?
Haya, tuisome. Anasema hivi, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Sasa naomba nikuulize swali. Kwa tafsiri hii, Chief Godlove tumeweka kwenye kundi gani? Okay, kwa lugha nyepesi ya kisasa, waandishi na Mafarisayo wanaitwa wa mataifa. So katika muktadha huu, in this context, katika muktadha huu, Chief Godlove anakaa kwenye engo gani? Ya mataifa. So tusome sasa kwa mlengo wa mataifa. Anasemaje? Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya wa mataifa, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. So niambieni, kwa muktadha huu, anayesema hapa ni Yesu. Nani kaandika Mathayo anamzungumzia nani? Kwa hiyo Mathayo alikuwa mwandishi wa habari za nani? Kwa hiyo alikuwa anachukua Yesu anachozungumza, Mathayo anafanyaje? So anayeongea hapa ni nani? Alienda kutuandalia makazi ni nani? Anayejua tutakapokuwepo ni nani? Alafu anaweka sheria yake. Sheria yangu ni hii. Kama hujamzidi mataifa kwenye eneo la utendaji, hautaingia kwenye huu mji. Sio kama mnaelewa. Anayeongea ni Yesu, anasema kama hamtamzidi Chief Godlove, sahauni kuingia wapi? Chief Godlove anachukua mahela yake, hatujui ametoa wapi. Madam ni hela zile basi. Maana sisi ni za Freemason. Sasa hatuna shida na huko na kuzitoa. Lakini amezichukua, si ndio? Kaenda kwenye ibada anakusalisha nani? Mungu mwenyewe ndio fasa kwenye hilo kanisa, ndio mchungaji kwenye hilo kanisa, ndio nabii kwenye hilo kanisa. Mungu yuko pale anaangalia waliohudhuria. Katika walokole mlioko Tanzania, anamuona Chief Godlove ndo anahudhuria mara kwa mara tu kwenye ile ibada, kwenye dini ya Mungu. Sisi nahitaji ninunue gari mpya na raise hela. Kwa nakuja hapa seminar ya kuinuliwa. Baadaye anasema sasa baada ya seminar inabidi mtoe sadaka ya mbegu. Kumbe lengo langu kanunue gari fulani. Mnatoa sadaka, baada ya muda mshangaa nabii anakuja na gari mpya. Semina ya kuinuliwa, kumbe mlikuwa mnamchangia yeye ainuliwe. Nyie mko vile vile, mnakopa madeni huko mnaleta kanisani, hambarikiwi kwa sababu hizo sadaka hazifiki kwa Mungu. Wanakula matapeli tu mjini na mmetajirisha watu kweli kweli. Na sasa hivi injili imekuwa ni dili. Kila ambaye amekosa kazi, maiki iko wapi? Sauti. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Mungu ananena nami, ananiambia niwaeleze, anakuja mawinguni. Bwana anakuja. Watu oyo, mtumishi si ndio huyu? Mimi sijaweza, lao wanajua, sijaweza kutenda mema leo kwa watu. Nimelea mamia ya watu kwa idadi. Yaani kama watu leo wasaidia wangekuwa na jaba, wangekuwa shajaza. Wengine hata siwajui, sijui kuwaona hata walipo. Why? I knew the formula. Nilikwambia muda fulani, mtu yote ambaye ana Mungu, ishara yake ya kwanza ni nini? Upendo. Kwa mlengo huu Yesu mwenyewe ametuambia, yani mwenye funguo ya kufula geti ashasema sheria yake ni hapa. Matendo yenu yasipozidi matendo ya mataifa, kamwe hautaingia ufalme wa Mungu. Wewe ni Mkristo, unawezaje kutunza milioni 10 kwenye akaunti yako, milioni 2 kwenye akaunti yako, milioni 5 kwenye akaunti yako, jirani yako hela ya kula hana? Sasa mtumishi, naomba kila siku, usimpe kila siku, muite, mwambie jirani, mimi sipendezwi na haya maisha ulionayo. Nini unaweza ukafanya? Nikikupa 200,000 utaifanyia nini? Ukimpa 200,000 mara moja akifanya hicho kitu chake, sitari umemsaidia. Sasa je? Sasa siku moja nilikuwa natoa msaada sehemu fulani, roho yangu ikaniuma. Mnamjua Sifika? Mnamjua Sifika? Sifika mdogo wangu yuko Dar es Salaam, anasambaza nguo. Can you imagine that? Mdogo wangu kuzaliwa ameshika nguo, sio amebeba kichwani na mwanae, na yeye anabisha hodi, jamani nauza nguo za watoto. Si ni kama kazi ya aibu fulani hivi, eh? Ni kama kazi ya aibu fulani hivi. Hasa kama umetoka kwenye familia fulani ambazo vitu havijawahi kutokea kwenye maisha yenu. Ni kama kitu cha aibu. Lakini nikamwambia mamangu, mbona moyo wangu haunisukumi kufanya kwake? Mbona nikisikia mwingine ana shida naumia zaidi? Mamangu ananiambia kwa sababu huyu ni damu yako, ukifanya unafanya kwa sababu ya damu. Lakini huyu mwingine huko ni kazi ya Mungu na umeitiwa kazi ya Mungu, hujitiwa kazi ya damu. Simpigie mamangu makofi kwa akili kubwa hiyo. Yesu anasema hivi, kama mkiwasaidia watu wa kwenu mwapata faida gani? Yaani huwezi kusema nimefanya kazi ya Mungu, umempa Sifika hela. Sasa umefanya kazi ya Mungu, si umemsaidia ndugu yako? Mtu ambaye hamjuani, can you bring food to someone who is not your blood sister, blood brother? Mpe msosi, mwambie kula, Yesu wangu anayemtumikia kaniambia nikushibishe. Imagine mtu anasema kwa mara ya kwanza, Yesu anayemtumikia kaniambia nikushibishe. Hata kama ni wewe utauliza huyo Yesu yuko wapi? Huyo Yesu ni nani? Namtaka huyo Yesu anayejali kuhusu mimi. Leo hii wewe kazi yako ni moja tu. Watu wa Mungu tunamwambia muache dhambi. Brother, wana njaa, watu wana njaa. Wataachaje dhambi? Lazima kadange yale. Kuna msista amekuja anadanga, mwambie dada, ili usidange nikusaidieje? Nikusaidie. Sio Bwana mapepo ya kudanga. Hakuna mapepo ya kudanga, acheni uongo. Kuna tabia ya kudanga.
Sio mapepo ya kudanga. Pepo ndani ya mtu haliji kwa sababu linapenda, ila linavutwa na nini? Na tabia ya mtu. So dada ameona mtaji pekee alionao, bidhaa pekee alionayo mjini hapa ni mwili alionao. Nikicheki around sina hela, sina shangazi na mjomba. Lakini nikicheki naona kama ka shape kapo. Nikabinua hivi ndio kwanza washikaji wanavutiwa. Sioni cha kufanya, nabinua kadude kangu naingia samaki samaki. Anapenda, hapendi. Lakini sasa afanyaje? Ndio amefika mwisho wa akili yake. Wewe mtumishi una neema sasa, umefunuliwa. Mpigeni makofi Jodevi kwanza, mpigeni makofi Jodevi. Piga makofi kwa Jodevi kwanza. Haleluya. Jodevi alichukua makahaba kwa idadi yao, akawapa hela, akamwambia kafanyeni biashara, msifanye hizi kazi. Yule utafananisha na wewe ule kama kanisani hapa, enyi makahaba mtaenda motoni, ule moto umekokwa tena unawaka kwa hali ya juu sana, ukiingia pale unaungua milele. Unafanana na Jodevi? Haufanani. Makahaba, ili msifanye hizi kazi mnataka nini? Tunataka hela, hela tu. Sio kama tunapenda kufanya hivi vitu. Hatupendi, ni aibu kwenye familia zetu. Sio chukueni milioni 10 hizi hapa, gawaneni, kafanyeni biashara, kauze matunda. Haya, atafana na mchungaji unaye sweti hapa, Bwana Mungu akanena nami, niko kwenye kona kali ya maono. Ina maana hiyo?